Lazwa.
Wamelazwa.
Yaani Mungu kakuepusha na ugonjwa. Anaambia nililazwa.
Hey,
Mungu, Mungu anatuangaliaga huku mbinguni, anatuangalia sisi anatingisha kichwa, anasema kweli ni kazi ya mikono yangu, lakini nafikiri Mungu hacheki dokta.
yaani ni mambo mengi sana, yaani anatucheka sana akituangaliaga hivi. Yaani dokta anatuangaliaga hivi, anaongea sana dokta, yaani anaweza akatuangalia akasema
Mungu anaangalia, anacheka sana.
Mm.
hawa watu hawa.
Mm.
Na kuna saa nyingine unaona kabisa unasema ah, hii sio shetani hii.
Mm.
Hii mimi mwenyewe kabisa. Mungu yani anatuangaliaga tu hivi, yaani naona anatuchabo, anasema yaani wewe, anakuacha tu. Sasa dokta, kuna dada mmoja hivi tunafanya naye kazi, alikaa muda mrefu, sijui alikuwa hajaenda kumuona mama, akafariki.
Mm.
Yaani tuseme ni mama mdogo, akasema ni mama amefariki.
Mm.
Mchango ukapita
Mm.
hospitali nzima, wakaondoka. Alafu sasa cha kushangaza, hakuna aliyemsindikiza hata huyu mmoja, sijui ilikuwaje,
Mungu alivyomsaidia. Mungu tu akiamua kumkingia.
akaondoka. Sasa dokta, huku na huku, mama yake akaja, ikatokea siku moja mama yake akawa anaumwa, mama akaungua,
Mm. Mm.
Mm.
aliungua, aliungulia ndani ya nyumba. Alivyoungua sasa, ikabidi yule mama apelekwe KCMC. Hii si ilikuwa ni, nakumbuka ilikuwa 2012,
Mm.
Mm.
2012, 2013, akakaa 2014, 15, 16, 17, 18, yule mama akaja akaungua.
Mm. Mm.
Hivi unajua alipiga kelele, watu wakafikiria amechizika. Tukamuuliza nini mama? Mamangu ni hey! Watu wakasema mama gani tena? Kasahau. Watu wakamwambia haya, sasa kulikuwa ni hivyo huko, gharama ziko kubwa, mlete huku aje atibiwe.
Niache, sitaki kucheka.
Dokta 100 100, yule dada akapewa gari kwa sababu mpaka mkurugenzi ilibidi aseme hebu kwanza tu apewe gari huyo mtu, akamchukua huyo mama yake. Akaulizwa ni mamako mzazi? Ndiyo.
Yule yule bwana achana
Akaenda akamchukua mamake. Dokta, yani yule mama ni anafanana na yule mtoto copyright, utafikiri yani alijitema mwenyewe hivi. Pap. Ah, tukamuuliza, ndo tunamfuata mama, tunamuuliza mama, Getruda ni mtoto wako?
Mm.
Mtoto wangu kabisa, tena ni mtoto wangu wa kwanza wa kike.
yule amekufa huyo bwana.